Zikiwa ni siku 8 zimepita toka mtoto Asimwe Novati aibwe nyumbani kwao katika kitongoji cha Mbale, tarafa ya Kamachumu, baadhi ya viongozi wa dini wamejitokeza hadharani na kueleza kusikitishwa na kitendo hicho.
Nimesikitika sana sana kusikia kwamba tatizo la kuwadhuru albino limeanza tena.
Hata hivyo, viongozi hao wa dini wamelaani vikali na kuziomba mamlaka kuchukua hatua zaidi.
Sisi viongozi wa dini na wote wenye mapenzi mema, wenye utu na wenye mapenzi kwa ubinadamu na wenye kujali maisha, tunakemea kwa nguvu zote imani potoshi za uchawi na ushirikina zinazopelekea kuwaua binadamu wenzetu. Amri ya Mungu karibu katika dini zote inasema usiue, usidhuru maisha.
Ile nani ya albino haikusaidii lolote, haikusaidii lolote, inakuletea tu laana ambayo utaishi nazo maisha yako yote. Sasa tunasikitika kwamba watu wanaanza kuibuka tena. Hivyo ninachoomba ni kwamba hiki sisi, licha ya kwamba sisi tutahubiri, tutaongea, lakini hata iendelee kabisa, mtu akishikwa adhabu iwe kali kweli na wasakwe.
Mpaka sasa watu wanne wanashikiliwa na Jeshi la Polisi mkoani Kagera kwa tuhuma za kuhusika katika wizi wa mtoto huyo.
Hapo awali tulitoa taarifa kwamba tumekamata watu watatu, lakini sasa tumekamata watu wanne baada ya kuongeza mshukiwa mmoja. Kwa hiyo tuna jumla ya watuhumiwa wanne, tunaendelea na mahojiano na wao. Polisi mkoa wa Kagera tunatoa tahadhari kwa wazazi wote wenye watoto wenye ulemavu wa ngozi, basi waendelee kuchukua tahadhari, lakini pia watupe mashirikiano. Tumepeleka maofisa wetu kule waweze kuwabaini watoto hao walipo na tuone namna sahihi ya kuwapa ulinzi.
Mtoto Asimwe Novati aliibwa nyumbani kwao majira saa 2:30 za usiku baada ya watu kumlaghai mama yake mzazi kuwa wanaomba msaada wa kupatiwa chumvi, wakidai mmoja wao kagongwa na nyoka, na baada ya kufungua mlango alikabwa na kisha watu hao walimkwapua mtoto huyo na kutokomea naye kusikojulikana. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.